Wanandoa wamekaa mbalimbali kwa muda mrefu baada ya kutokea aliyotokea la qadar Allah. Je, huku kukaa kwao muda mrefu mbalimbali, mke akaa kivyake, mume naye akaa kivyake, yatosha kuwa ndio talaka? Maana yatokea mume akiulizwa aseme, ule mimi leo mwaka wa 3 sinaye, nishamwacha. Akiulizwa ulimpa talaka, sema yuko kwao mwaka wa 3 bwana, talaka gani tena nyingine hiyo? Sasa swali linakuja ni hilo kwamba yatosha kule kukaa kwao mbalimbali kwa muda mrefu namna hii kuwa ndio talaka kwa mujibu wa sheria ya Uislamu? Karibu.
Alhamdulillah, umenitanza, umetamka vitu viwili tofauti. Umetamka suala wametengana, wako mbalimbali, umesema bila talaka, lakini mume alipokuja kuulizwa anasema nishamwacha. Sasa suala liko wapi hapo? Niwekee sawa, maana hilo swala nijue ninaingia wapi.
Swala liko katika kile kitendo cha kukaa mbali muda mrefu. Hakumwacha.
Naam. Asante. Hili swala limejibiwa, limewekwa wazi na Sheikh Samir labda, lakini mwongozaji wetu anapendelea sauti zetu zote mbili zisemee jambo hilo hilo moja. Hata kama mwanamke atakaa mbali na mumewe miaka 10 20, madhal hakuachwa, atabakia ni mke, na kitakachotokezea pale ni kwamba mume yule akifa, itabidi mwanamke yule aanze eda pale alipofiwa na mumewe, asije akahesabu eda tokea alipotoka kwake. Hiyo ndio ziada naongeza. Sasa hapa Sheikh Samir anaambia tukijalia kwamba wameshakaa mbali, mume katokezea kuulizwa, ndio lile la pili sasa hilo. Alipokuja kuulizwa na sahibi yake, mbona mama watoto hayupo siku hizi, kuna nini? Mwaka wa 4 leo. Akasema ameshamwacha yule yuko kwao. Ikatokezea hivyo, ndio talaka yenyewe hiyo. Yule nishamwacha, hiyo ndio talaka yenyewe. Sasa pata tazamo, ikiwa mume yule ndo alomtoa mkewe akamwambia nenda kwao,